Habari, karibu tena kwenye channel yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana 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 ili uweze kuwa notified. Na leo bila kupoteza wakati tunaenda kuonyesha jinsi ya kupika kaimati tamu sana kwa njia rahisi sana. Utahitaji unga wa ngano nusu kilo, utaweka katika chekecheke lako na kisha utaanza kuchekecha. Tunachekecha ili kuondoa uchafu chafu kama upo, lakini vile vile kuruhusu hewa kuingia, ambayo ni sehemu muhimu sana katika kuhakikisha donge lako litakuja kuumuka vizuri. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote. Na kisha baada ya hapo tutaenda kuongeza chumvi kijiko kimoja cha chai, na kisha tutaongeza sukari kijiko kimoja cha chakula, tutaongeza na hamira kijiko kimoja cha chakula. Kisha tutachanganya mchanganyiko wetu vizuri. Ambatanishi vyetu vya vikavu vimechanganyika vizuri. Tutaongeza maziwa ya soya mils 200 pamoja na mafuta ya kupikia vijiko viwili vya chakula. Tutaongeza maji, hapa nimetumia maji ya vuguvugu mils 400 karibu nusu lita, lakini tutaongeza kidogo kidogo. Tunaongeza kidogo kidogo kwa sababu unga unatofautiana katika upokeaji wa maji, na donge la kaimati halitakiwi liwe jepesi sana kwa sababu zitasababisha kaimati zako kunyonya. Kwa hiyo tunaongeza kidogo kidogo ili kuhakikisha halizidiwi na maji. Kwa hiyo tunaongeza huku tukiwa tunalipiga piga channel yetu kukua. Lakini vile vile unaweza kulike video hii na video zetu nyingine, na kushare na kucomment chochote. Utafunika donge lako kama unavyoona kwa dakika 60 au mpaka uone limeumuka mara mbili. Kisha utachukua kijiko chako utakichovya katika mafuta kama unavyoona, na utachovya na mkono wako katika mafuta. Leo nitakata kwa kutumia mkono na kijiko. Utapiga piga donge lako ili kuondoa hewa. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo kwa mpaka umalize donge lako lote, lakini natakiwa ukate na kuweka katika mafuta. Kwa hiyo mafuta hapo utakuwa umeshaingiza tayari jikoni na yamepata moto kwa kiasi. Kwa hiyo ukikata hivyo unadumbukiza katika mafuta, na kumbuka tu kwamba kalimati zinatakiwa zigeuzwe mara kwa mara ili uhakikishe kalimati zako zote zinapata rangi moja nzuri na zote zinaiva kwa pamoja. Kwa hiyo utageuza kalimati zako mpaka uhakikishe zimepatikana na rangi ambayo umependelea. Kwa mimi naona rangi hii ya golden brown ni nzuri. Kwa hiyo utategua kalimati zako utaziweka pembeni mpaka uhakikishe zimepoa kabisa. Kalimati zetu mpaka kwa wakati huu zitakuwa zimeshapoa. Utachanganya katika sufuria yako, usizime moto huku ukiendelea kuzirusharusha. Utafanya kwa staili hiyo ili uhakikishe shira yako imekolea na imekamata kwa nje. Muonekano wa kalimati zako zitaonekana kama hivi.